Oya, mchongo freshi.
Brother, upo fresh?
Bwana vipi? Another day, another dollar.
Another. Bwana, mimi na kakaangu Masudi Kipanya huwa tunapiga story muda ambao wenzetu hapa kiwandani wameenda kula.
Yes.
Wameenda kula, sisi tunakaa hapa tunalisha
Mwanangu nini unajua? Mwanangu makshati nini unajua kama unakuwa umepiga makali sana kama unapania sana hivi.
Umeniua.
Acha.
Unaniua.
Mimi fresh hamna.
Wewe la kwako hujaliona hilo?
Ila chama. Hii ngoma ya chama hii mwanangu.
Ujue wewe unafanya kazi na fiber. Una hao wengine wana, mimi hapa nafanya kazi na makaratasi.
Wewe unafanya na makaratasi.
Kwa mipigo zangu za ukabili ndo hizi hizi.
Nakubali, nakubali.
Wewe unachafuka.
Mimi nachafuka.
Namna gani unataka kuniua?
Bwana, jana nilipata nafasi ya kuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam eh? Hivi yeah, UDSM eh? Pata nafasi ya kuzungumza pale. Nafikiri hayo tutakuja singia tutayazungumza.
Ulitaka kusema nini kwa leo?
No, nimekumbuka tu. Leo tukoje?
Sawa.
Una nini? Una maswali gani leo?
Inatokana pia na hiyo hiyo ya jana. Unajua kwa sababu jana mojawapo kati ya vitu ambavyo nimeviona jana ni kwamba watu wakasema siku hizi hawakuonioni.
Anionioni.
Hauonekani onekani. Eh?
Lakini mimi sio mtu wa kuonekana unajua.
Eh?
Mimi sio mtu wa kuonekana. Yaani shughuli shughuli nyingi wasiendi.
Nikakumbuka of course ni katuni ambayo umeichora mara nyingi siku za nyuma kidogo na ukairudia tena ya toilet paper.
Da.
Maneno mtaani yanasema kwamba pengine uonekani pia imehusika vitu kama hivyo, lakini mimi sitaki kuongea wala sitaki inahusika. Katuni inahusika ndio maana uonekane, lakini sitaki tuzungumze hilo pale. Mimi nataka utulishe ubongo leo kwa kuangazia jambo hili moja. Hivi wanaposemaga kwamba media ni muhimili wa nne au aliyekuja na hiyo dhana, sababu tulikuwa tunajua shule kwamba kuna mihimili mitatu.
Yes.
Kuna
Bunge, mahakama na serikali.
bunge, mahakama na serikali.
Kwa maana mihimili ya dola.
Yes, kwa maana serikali kwamba inakuwa rais, waziri mkuu na kabineti yao.
Yeah.
Wao ni watekelezaji wa sheria. Then bunge linatunga sheria na spika na watu wake, mahakama inatafsiri sheria.
Spika na watu wake. Yes.
Wakaibuka watu wakasema kwamba kuna mihimili minne. Muhimili wa nne ni nini?
Vyombo vya habari.
Vyombo vya habari, media. Umekuwa mdau wa media siku nyingi. Hebu tuambie hilo wazo lilitoka wapi la kwamba muhimili media inaweza kuwa ni muhimili pia?
Nafikiri wakubwa zetu waliotutangulia na kwa sababu sio Tanzania unajua eh?
Ni
Yani duniani kote, yani media au vyombo vya habari vimeonekana kama ni vinapaswa kuwa figa la nne la kuishika sufuria inayoitwa dola.
yeah, Dola.
Umeelewa? Na hawakukurupuka wakubwa waliokuja na dhana hiyo kwamba media au vyombo vya habari ni nguzo ya nne, na sababu iliyopelekea mpaka wakaja na hiyo ni kwamba linapokuja swala la checks and balance, ambapo tafsiri yake ni nini?
Ni kujiona kwamba unatembea kwa usawa. Maana yake ni kwamba yani mizania inakuwa sawa.
Umeelewa eh? Yes, unajua hata nyumbani kwako ujue mkeo pia anakutazama.
Ndio.
Kwa sisi wanaume, kwa sababu ndo mara nyingi sisi ndo watokaji, watokaji kwa maana ya watafutaji, si ndio, wapataji wa fedha. Yani kiasili ukiangalia, pamoja na kwamba dunia leo mwanamke anatoka, mwanaume anatoka, lakini kimsingi mtafutaji ni mama, ana jukumu lake vile vile.
Mwanaume. Ndio.
Sasa kwa hiyo hata nyumbani pale, kwa sababu wewe ndio unakuwa una power ya kifedha, si ndio? Maana yake ni kwamba hata kufanya ovyo unaweza kufanya. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana hata mwanamke mke ndani ya nyumba anatusaidia sana. Wewe pamoja na kwamba unakasirika, kuna time unataka ukae na washikaji zako mpaka saa 4
Sasa saa 8 ingewezekana.
saa 8. Kuna time unataka kurudi siku ya pili, kuna time unatamani mle bata Alafu yani ile kishikaji tu, oya, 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 kesho saa moja moja asubuhi kila mtu anashushwa.
Kuna time unatamani uende na nyumbani na washikaji zako
Washikaji zako mkacheze magemu.
Fanye nini, yes.
Sawa, yeye yuko pale ana jicho lake moja kama mama mzazi ujue. Kwa hiyo media pia watu wametazama mwenendo na majukumu ya vyombo vya habari, wakaja wakagundua kwamba hii inapaswa kuwa ni nguzo ya nne, sawa, kwa sababu ya yenyewe ina report, sawa, inahabarisha, sawa, inaelimisha, inaburudisha, sawa, inakosoa, umeona, na mambo mengine mengine ambayo yanaingia humo.
Muhimili inakosoa.
Kwa maana yake ni kwamba kwa miaka nenda miaka rudi, ukiangalia mfumo wa kidunia jinsi ulivyo, matatizo mengi yameibuliwa na vyombo vya habari, sawa, makosa mengi yameibuliwa na vyombo vya habari, malalamiko na kero na vitu vingi sana ni kwamba watu wanatumia utaratibu wa kuanika sehemu, alafu sehemu zile zinapeleka, zinaanika, zikianika mamlaka zinaona.
Kuna dhana fulani tumekuwa tukiongea, watu huwa wanalalamika hii mihimili ni kama vile inabidi iwe na ushirikiano, lakini inabidi pia iwe yani iweje, yani isioane, yani yani kuna tofauti kufanya kazi pamoja, lakini
Ishirikiano lakini sioane. Inafanya kazi kwa maana ya kwamba inategemeana. Inategemeana. Dhana ya inategemeana unaielewa, kwa maana ya kwamba mfano bunge pamoja na kutunga sheria, lakini pia linaisimamia serikali, si ndio?
kwamba serikali, yes, ndio kwenye utekelezaji wa
Linaisimamia kwenye utekelezaji wa shughuli zake zile za kila siku. Kwa maana yake ni kwamba serikali inaitegemea bunge.
inategemea, yes, yeah,
Unipata? Kwa sababu hakuna serikali inayotaka kuharibu, kuchafua.
yes,
Sawa, isipokuwa wanaochafua ni watu. Kwa sababu serikali ni haishikiki, ni watu. Yaani leo ningekwambia nipeleke serikalini,
uko sehemu moja jua
huwezi kujua ni wapi. Sababu huwezi ukaishika Ikulu ukasema hii ndio serikali. Sawa, sasa ile serikali na hivi vyombo vingine vikamilike au mifumo mingine ikamilike, binadamu wanaingia. Kwa hiyo unaweza kukuta nia ya serikali ikawa ni nzuri, lakini kuna mtendaji mmoja anataka kuleta ujanja ujanja.
vyote vyote, yes,
Kwa hiyo maana yake ni kwamba bunge linafanya kazi katika kuhakikisha watu kama hawa wanakaa katika mstari.
mstari
Kwa hiyo kuna kutegemeana. Linatunga sheria,
Atakaye tafsiri ni judiciary, mahakama.
ni judiciary, mahakama. Umeona? Kwa hiyo kuna kutegemeana.
Sasa of course, so na hapo ndo tunaukubali wanne, kwamba sasa unakuja wenyewe sasa ni kuangazia, ni kama vile sasa umesimama sasa na community kwa ujumla, mwananchi kwa ujumla huko kule, kuripoti kinachoendelea kule, uweke uwajibishaji na nini na nini.
Yes. Yes. Kwa sababu yako mazingira bunge huwa linamezwa wakati mwingine.
Ehe, yes,
Kwenye nchi zetu hizi bunge linaweza kwa sababu fulani fulani bunge, hata mahakama inaweza kumezwa.
au hata mahakama kumezwa.
Hasa inapotokea pale mmojawapo ndo akawa ndio fanda maisha yao hawa wengine.
Alisema iko kwenye record, alisema hayati JPM kwamba kuna mmoja umejichimbia chini zaidi.
Yes.
Kwa tukubali kuna mmoja umejichimbia chini zaidi.
Yeah. Yes.
Lakini sasa kwenye huu mmoja umejichimbia chini na hiyo mingine tusigusie. Nataka kugusia kwenye huu wa nne, media, vyombo vya habari. Kwa uzoefu wako wewe, kwa miaka ambao umekuwepo,
Kwa Tanzania au duniani kote sasa? Hiyo unataka kunichimba kwa Tanzania, kwa duniani
of course kwa steps zote mbili, ongea kwa duniani kile ambacho unaona, lakini na kwa experience yako ya Tanzania, umefanya kazi Tanzania, unadhani hilo jambo huwa linatokea?
au kwa ujumla wake? Okay.
Yaani unakuwa muhimili kweli na unaleta change ambazo zimetokea? Na kwa mfano kama hapa Tanzania au nini unadhani kina shida kidogo?
Sasa unajua vyombo vya habari ukiviweka kwenye kundi moja, unaweza ukapata tabu kwenye kujibu hilo swali. Si viko vingi, viko vya binafsi na vya umma, si ndio?
Okay.
Viko vingi vingi vingi, na hata kwenye hivyo vyombo vya habari pia kuna waandishi wengi, yani gazeti moja lina waandishi wengi, TV moja ina programs nyingi, redio moja ina programs nyingi. Kwa hiyo kimsingi swali lako ni kwamba kama naiona hiyo kama inafanyika ya kuwa kwamba ni muhimili kwenye maandishi, yes, wote tunafahamu inatakiwa kuwa hivyo, na kwa kiasi fulani kwa Tanzania kwa miaka isee Imejitahidi sana, imejitahidi sana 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 sana.
Ha?
Of course yako mazingira sasa, kama vile ambavyo serikali inaweza kwenye haya mafiga mawili, serikali inawajibika moja kwa moja kwenye figa la mahakama na figa la bunge, kuanzia upatikanaji wake, upatikanaji wa watendaji mpaka mpango, mpaka mpunga, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu mahakama ina namna yote ya kujitegemea kifedha, bunge lina namna yote ya kujitegemea kifedha,
Okay. Hapana. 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 Tena bora hata mahakama kuna labda utasema wanakusanyaga wanakusanya makusanyo kidogo, lakini hayatoshi kuendesha.
wanakusanya ambayo kisheria wanaruhusiwa kuyatumia wenyewe au wanayarudisha kapu kubwa, alafu ndo inaenda tena kama katika mfumo wa bajeti.
Wanarudisha, lakini bado wanahudumiwa na serikali
Yes. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba serikali kwenye haya mafiga mawili wanawajibika moja kwa moja. Kwenye hili figa la tatu ambalo ndo lingekuwa ndo la nne kwa maana ya vyombo vya habari, hawawajibiki kwenye kuwapata watu wake wala kuwahudumia kimaisha unless vile vyombo vya umma.
vinavyomilikiwa na serikali.
Ehe, maana yake ni kwamba watendaji wake kimsingi wanaonekana kama ni wafanyakazi wa umma, si ndio? Tuko hivyo?
Yes.
Maana yake ni kwamba hata watendaji wakubwa wa taasisi zile kuna ambao kwa wafanyakazi na kila kitu na kila kitu, mifumo yao iko hivyo, lakini bado unakuta katika huu muhimili ambao tunauita wanne wa vyombo vya habari, bado pia vyombo vya umma sio vingi kulinganisha na vyombo binafsi.
Yes.
Kwa hiyo ukisema uweke mizania, vyombo binafsi ni vingi sana. Tuchukulie mathalan kwa Tanzania, tuna Daily News ambalo Jumapili inabadilika na kuwa Sunday News. Hivi bado iko hivyo. Kwa kimsingi tunasema tuna Daily News, sawa, tuna TBC na kadhalika,
Daily News, kuna kama TBC. Yes, tunatoa vya chama dola
alafu kuna vya chama. Sasa chama ndiko ambacho ndio kinaendesha dola, kivihesabu vinafika hata 10?
kina Uhuru havifiki.
Havifiki. Lakini ukienda kwenye vyombo binafsi viko vingi.
Vingi, lakini kuna mgogoro hapo. Vyombo binafsi vinajiendesha kwa matangazo.
Yes.
Kwa sababu vinaendeshwa kwa matangazo, inabidi vile kwenye nchi ambayo labda viko huru kiasi gani kula, kwa sababu mazingira ya biashara labda yanatengenezwa na serikali.
Hapo sasa kwanza iweke vizuri mazingira ya biashara yanasababishwa na serikali kwa maana ipi? Iweke vizuri kwa baadhi ya matangazo kutoka kwenye taasisi za umma.
Tunafahamu kwamba kwa mfano tuseme kama unafanya kazi na shirika kubwa kabisa labda TANESCO, Inabidi wakupe programu utangaze kwenye
Sawa sawa sawa.
si ndivyo?
Na kwenyewe pia ina maana kuna sehemu ya fedha zinazotoka huku na kuna fedha zinazotoka kwenye sekta binafsi, kwa maana ya Shadrack, una kampuni yako sijui na kadhalika.
Lakini yes.
Sawa,
Sasa unaweza kukuta kwamba hivi bado mwisho wa siku serikali kama serikali inawajibika kote.
inawajibika sio moja kwa moja, lakini inaweza ikawa ina power
Na siku zote ogopa sana nguvu ambayo iko nyuma ya pazia kuliko nguvu ambayo iko straight.
ambayo iko wazi. Nakubali.
Unaweza kukuta kiuhalisia vyombo binafsi ndio vina
Sasa kabla hujafanya hiyo conclusion, hebu tuende tukubaliane sehemu moja kwa tukubaliane. Najua ni swali ambalo ungeniuliza mimi.
ndio.
Kwenye vyombo vyetu vya habari matangazo mengi yanatoka wapi?
Okay, ndo nikuulize, nisaidie kujibu. Matangazo mengi yanatoka wapi? Kwa uzoefu wako PB.
Hivi kwa mfano nikiangalia PB hivi inaweza kawa half half, eh?
Hata ikiwa half half, Masudi, ikiwa wa kweli. Hiyo mtu anasema serikali ina mkono mrefu bwana.
Kwani msingi wa hiyo chokochoko ni nini?
Msingi wa chokochoko.
Unajaribu kuangalia uhuru wa mhimili wa nne.
Nataka kuangalia umuhimili wa nne upo huru kiasi gani?
Unajua, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku moja tulikuwa tunamfanyia interview Mzee Wasira. Mzee Wasira akawa anasema kwamba kabla ya Mzee Wasira mimi nilikuwa na nadharia yangu nyuma, dhana ya uadilifu. Mzee Wasira wakati tunamfanyia interview akasema, mimi nawashangaa watu wa upinzani ambao wanalalamika madede kusimamia chaguzi. Akawa anatoa mfano wa majimbo ya Marekani, namna ambavyo wasimamizi wa chaguzi alikuwa anasema kwamba ni wafanyakazi wa serikali. Sawa? Mimi ninawaelewa wanaolalamikia, lakini at the same time nilikuwa namuelewa Mzee Wasira.
Kwa nini?
Sawa? Ninawaelewa wanaolalamika kwa sababu ya dhana ya uadilifu.
Ndio.
Mimi ninavyoamini, hakuna mtu huru. Ile sense of ile hali ya kubelong sehemu Kila mtu anayo.
Mimi Simba na Yanga sina timu kabisa.
Subiri basi. Katika hali ya kawaida dhana ya kubelong sehemu
Kila mtu anayo.
Karibu kila mtu anayo. Unaweza usiwe na hii lakini ukawa na ile. Sawa? Yaani katika hali ya kawaida, Shadrack wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Tayari hapo kuna sense of belonging.
Sawa? Yani wewe una kwenu, una kwako kwenye Ukristo na mimi nina kwetu. Shadrack wewe ni Mhehe, sawa? Mimi ni Makonde wa Lindi, sawa?
Ndio.
Si ndio?
Ndio. Ndio maana nikakuletea kuna hiyo ya Yanga na Simba nikaitaja kwa sababu kuna mtu mwingine ungemwambia wewe ni Yanga, mimi ni Simba.
Sawa, lakini kuna klabu nayo.
Kuna vitu vinaruhusiwa kuwa
Brother, kuna klabu unayoipenda. Bro, siende kwenye Simba na Yanga. Nimekwambia, nimezungumzia sense of belonging.
Sawa, ni vile ila nimekuelewa.
Kwa sababu kwamba hata hapo utaniambia Uislamu hauna nguvu au Ukristo hauna nguvu.
Nimekuelewa. Na nimekuelewa.
Hapana.
Nimekuelewa.
Sense of belonging kila mtu anayo, yani unayo. Wewe ni Mhehe. Wewe ni Mkristo.
Kristo.
Tena ndani ya Ukristo pia una dhehebu. Sawa? Wewe ni Msondo Ngoma au Sikinde. Si ndio? Akiwekwa Alikiba na Diamond au na Harmonize au na nani yuko ambaye unamchagua.
Diamond na Alikiba unachagua
Na mimi sizungumzii uwili. Sizungumzii pande mbili, Simba Yanga, nazungumzia belonging.
Yes.
Kubelong
Una belong wapi?
Sawa? Nini tena kingine?
Vyama.
Hata nje ya nchi hivyo. Inawezekana hata vyama pia una sehemu yako. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba hii sense of belonging kila mtu anayo, lakini kwa sababu ya uadilifu, Shadrack, kuna wakati karatasi zikikujia ya majina ya mmoja Mkristo mmoja Muislamu, based on zile sifa, Sawa.
Hauangalii merit.
Kuna mazingira Mkristo mwenzio utamrudisha, unapaswa kumrudisha
kwa kuangalia merit.
Yes. Yes. Mtu wa ukoo wako katika competition hana sifa, unamtoa.
Kwa muhimili wa nne inabidi ujiendeshe namna hii.
Sasa ndio maana yani nimetoka huko kwa sababu wakati namsikiliza mzee Wasira, yani issue hapa ni kwamba hakuna anayetoka yuko neutral neutral kabisa brother, hayupo, hayupo katika hali ya kawaida kwa sisi viumbe, yani we all belong somewhere.
kabisa,
Na mbaya zaidi, pamoja na tunavyotengana, tunavyokasirikiana, kuna sehemu tunakaa pamoja tunashangilia. Yaani kuna sehemu Chadema na CCM wakikasirikiana au sijui Chauma na nani au ACT na nani, kuna time wote ni Yanga.
Yeah. Ya, kwa ile sense of belonging inajidilute.
Wanakuwa pamoja dhidi ya mtu mwingine. Alafu baadaye lakini ikija siasa we. Kwa hiyo nilikuwa nataka nielezee hiyo dhana ya kila mtu yuko sehemu.
Wow.
Sawa. Sasa kwa nini tunaweza kufanya mambo sawa? Niliwahi kukuambia kwamba tafsiri ya uadilifu ni kufanya sawa hata kama hakuna anayekuona. Hakuna kundi la Wakristo linalokuona, hakuna kundi la Waislamu ambao linakuangalia. Sawa?
Ila inabidi ufanye decision yenye manufaa kwa nchi.
Yes.
Na kuna Muislamu mwenzako, Mkristo mwenzako.
Yes.
Unaangalia merit zake.
Unaangalia uwezo wake. Katika hali ya kawaida inatakiwa hata mkurugenzi awe na uwezo wa kusimamia uchaguzi. Ila sasa sio mchezo. Kwa hiyo huku kwenye vyombo vya habari ambavyo vina tena, kuna katuni moja niliichora bwana, ile namuonyesha jamaa amemwegemea hivi, alafu anamwambia mhariri kwamba si maneno utayasoma siyakumbuka, lakini ni hiyo kwamba mhariri, imekuja habari let's say ya TANESCO, habari mbaya ya TANESCO.
TANESCO situe jamani, mifano mko karibu kichwani ndio tunatoa mifano.
Na tunatoa mifano si mashirika yetu haya. Shirika la umma. Habari mbaya ya TANESCO. Huu sasa ni mfano. Habari ni ya TANESCO, mfano kuna ubadhirifu umetokea, si ndio? Ni story ile, ile ni content sawa.
kubwa,
Lakini kumbuka jamaa jana wameleta full page ya matangazo yao kuhusu kukatika kwa umeme Goba, wapi wapi, full page. Na full page baba, unaweza kukuta milioni sijui ngapi, sijui shilingi ngapi. Katika hali ya kawaida
Unampigia simu kwanza, eti samahani,
haitakiwi. Mwache huyu afanye kazi yake, kwa sababu kwanza huyu pia ana, yaani tungekuwa tunajua, umejua mantiki ya checks and balance, watu wanakusaidia.
Huyu mke ambaye tunakwambia kwamba wewe unakasirika anavyokuuliza uko wapi saa 4 za usiku, my friend, ni kwa sababu nzuri, si ndio?
Ndio.
Rudi nyumbani, kuna watoto wanakusubiri, watoto kila siku wanarudi saa 3 usiku, sawa?
Ndio.
Leo Jumamosi, rudi nyumbani mapema wakuone.
Rudi nyumbani mapema.
Kwa hiyo hata huyu anapo ndio maana unakuta ikitoka habari ya kimakosa hao wanashtakiwa na wanaomba msamaha.
Ndio.
Chombo cha habari kinaomba msamaha kama ikiwa ni issue ya kudefame, ya kumharibia tu mtu jina.
Ndio.
Lakini kama issue ni kweli, ache iende, rekebisheni. Yaani ni mpaka tutakapofika hiyo stage ya kuwa wa kweli wa nafsi zetu. Umeelewa? Na hiyo sio hulka ya binadamu.
Sasa katuni zako mara nyingi aidha watu wameelewa wachache au wengine hawajaelewa, au kuna pande mbili zimeelewa, hii imeelewa hivi, hii imeelewa hivi. Katuni yako ya toilet paper ni moja kati ya katuni ambayo labda ilieleweka na watu wengi sana. Na voice mimi nilikuwa nasoma comment, unaona kama vile watu wote leo wameelewa
Wewe ulivyosoma comment watu walielewaje?
maoni yao wengi. Comment ilikuwa inaonekana kama unasema kwamba media za Tanzania, wenyewe walisema za Tanzania labda zinatumika kama kusafisha tu, umeelewa?
Kusafisha.
Zinatumika kusafisha na yule bwana ambaye alikuwa amekaa, ambaye ni nani hatujui. Wengine mgogoro ukawa unaibuka pale. Kwa kuna ambao pia wakawa wanasema kwamba hajasema Tanzania.
Na ukizingatia imeandikwa media.
Ehe, amesema ni kwa ujumla.
Like, so kuna watu walikuwa wanakasirika.
Huko
Kwa hiyo kuna watu katika kupoza wakasema hajasema
hajasema Tanzania, amesema kwa ujumla.
wasomaji nao wana mambo na chama cha wasoma comment eh?
Sawa, sawa, comment. Wow.
Kwa kuna time wananitetea.
Ndio, sana sana sana. Ni mara nyingi sana maana wanakuwa wana kwa wale wakabalance wakasema hapana, hajasema Tanzania, amesema hii iko dunia nzima. Na hata maneno maneno yalivyoanza kutokea huku na huku na huku na huku na huku, bado wao wakawa wanasema hapana, hii ngoma ni dunia nzima. Hebu kwanza wewe, mazingira yaliyokufanya ukachora ile katuni ni nini?
Maana
Hatutoi maana, tunajadili mazingira. Ushanionya bwana, wewe unavyoniuliza uliza maswali usinitake nitoe maana. Okay, nimeacha jamani.
actually swali lako la mazingira limeshajibiwa kwa sababu kwanza katika hali ya kawaida pale nisingeandika kitu, lakini kitendo cha kuandika media maana yake ni kwamba ni mazingira ya vyombo vya habari na mfumo mzima wa ufanyaji wake kazi.
Tunaamini kwamba kuna kitu kimetokea kabla hujaenda kulala, kabla hujashika peni na kabla hujashika sijui ni tablet ni nini, hujaanza kuchora, ambacho kina trigger hiyo, leo ngoja nichore mtoto anaenda anamwaga maji hapa, au leo nichore sijui nini.
Kitu fulani
Trigger ya ile pale ilikuwa ni nini?
hivyo. Unajua ile katuni wewe ni ya miaka mingi sana.
Mimi nimeona mara moja kaka.
Niliwahi kuitoa mwanzo kabisa, palikuwa hamna mtu kwenye kiti, kuna tishu tu, lakini baadaye nikaja nikairudia, kukawa kuna mtu kwenye kiti. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni
Alafu mimi niliona ile ambayo haukuwa umeandika kitu, haukuwa ilikuwa vile vile ila haukuwa hujaandika kitu, alafu na ikaja kuandika.
na kuna haijaandikwa kitu. Yes.
Hiyo kwanza, hiyo tuambie hiyo evolution maana yake nini?
Maana yake ni ile ile tu. Kuna katuni ambayo unaweza kusema mwanzo ulichora kwa lengo la kundi hili, lakini inaweza ikafanana na mimi katuni zangu nyingi ziko hivyo. Inaweza ikafanana kwenye kundi jingine. Lakini katuni ile tangu nimeichora kuanzia mwanzo
Ilikuwa inahusu muhimili wa nne.
ilikuwa inahusu muhimili wa nne.
Okay. Na hutaki kutupa maana ya kwako.
Sasa nikwambie, tulishawahi kuongea hapa nikakwambia kuna mtu kashawahi kunipa maana zaidi ya mimi nilivyomaanisha. Kwa hiyo sitaki kudictate na kusema kwamba katuni hii, yani vile ambavyo watu wanafikiria ndio sawa inavyotakiwa. Labda tukae, umeanza vizuri sana Shadrack. Nashangaa kama unatoka kwenye Yaani kama sasa umetoka, ulianza vizuri kuhusu kuwa muhimili wa nne, sawa. Nini mantiki ya nini umuhimu wa kuwa na hawa ambao wanaangalia, unajua wako na darubini, mantiki yake ni nini? Kwa nini haya mafiga matatu ni muhimu, lakini kwa nini wakati mwingine mafiga mawili yanamezwa? Yanamezwa au figa moja liko kama mamba. Unajua mamba kuna time waga anakaa hivi,
Aha.
afu nyinyi wenyewe mnaingia.
Ah, yeah.
Kwa hiyo issue ni kwamba amewameza au mmejimezesha.
Limetega tu hiyo.
Yes, kwa sababu alikuwa ametega hivi nyangumi anafanyaga hivi alafu anaenda hivi. Kwa hiyo umenielewa? Kwa sasa issue hapa ni kujiuliza na ni kweli imemezwa na ni kweli imejimezesha au ni dhana?
Waelewe.
Nini kinachofanya tudhani kwamba imemezwa
Umenifikirisha na nadhana nyangumi na nani, kwamba inawezekana unajipitia tu, chombo cha habari kinajipitia tu, hakina ile wala lile, ila ndo kiko
na mamba? Curiosity kinataka kikaangalie lile jino vipi? Lile jino vipi? Naingia. Sasa mamba watu kafunga mdomo uko ndani. Oh, nimemezwa. Haja kumeza. Vita mwenyewe si
mwenyewe tu yale.
bana. Tumemaliza. Hata hujanielewa eh? Kwa heri.
Oya, mchongo freshi.